Kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze sana Battle TV na Nyundo TV. Ni vijana mashupavu sana, mnapambana ili kuhakikisha kila jambo la football linakaa sawa na Watanzania wanapata taarifa kupitia katika Battle TV na Nyundo TV. Hongereni sana. Na hili swali ambalo ulioniuliza, ungekosa kuniuliza ningekuchukia kutoka moyoni. Kwa sababu ligi yetu ya NBC imekwisha. Tarehe 18 mwezi huu Watanzania tuna jambo letu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watanzania ndio sehemu ambapo tunakwenda kuonyesha uzalendo wa kweli juu ya timu yetu ya taifa. Huwa napenda kusema tena hapa, napenda kuongea kwa kituo kuambia Watanzania, tunapokwenda kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania, ndio tunakwenda kumsapoti shabiki namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini napenda kumtaja Mama Samia Suluhu Hassan? Ni mama ambaye amekuja kuonyesha mwanga wa michezo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama ambaye halali mchana halali usiku, anaangalia namna ambavyo football ya nchi itachezwa. Maana yake tunapokwenda katika timu ya taifa tuna haki kwenda kumuunga mkono. Niwaambie tu waandishi wa habari pamoja na Watanzania, mwaka 2027 kwa mara ya kwanza Tanzania tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Mama anapambana usiku na mchana kuhakikisha mazingira ya miundombinu inakaa vizuri. Sasa niwaeleze Watanzania mama alichofanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio Kisugu. Tuambie.
Mwenyezi Mungu mpe maisha marefu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Aendelee kuyafanya haya na mengine. Brother, mwezi huu ujao. Mwezi huu ujao kuna kiwanja kikubwa cha kisasa kinatengenezwa jijini Arusha.
Mwezi ujao. Na Mama Samia ndo anatengeneza.
Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Mwezi ujao kinakwenda kutengeneza kiwanja, ujenzi unaanza brother, siongei vitu vya kubahatisha. Na ndio maana napenda kumzungumzia Mama Samia Suluhu katika michezo kwa vituo. Tumpeni support wa Tanzania katika haya mama anayofanya. Moja, ili kumpa support na kumtia moyo, kuhakikisha Watanzania tunakwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuisupport timu yetu ya taifa. Tutakapojaa pale, mama ndio tunampa ile nguvu kujionea watoto wa mjini, tunampa ile amsha amsha ili kuhakikisha kwamba viwanja vyetu vingine. Sasa leo niwaambie, ukiachia ujenzi mkubwa unaokwenda kufanyika katika kiwanja ambacho kilichojengwa Arusha na ukarabati mkubwa wa Zanzibar Amani, imetimuliwa yote brazo, na taarifa hiyo. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na rais wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi. Si umeelewa vizuri? Tukiachilia ukarabati unakwenda kufanyika uwanja wa Amani Zanzibar, si ndio? Kuna ukarabati mkubwa unakwenda kufanyika uwanja wa Mkwakwani. Maana yake tunaizungumzia mwaka 2007 AFCON, viwanja vyetu aidha vitano au sita viko katika standard ambayo hata CAF akija kuvikagua wasiwe na pressure aina yoyote.
Na Mkwakwani pia?
Mkwakwani Mkwakwani brother, huyo ndo Mama Samia Suluhu anakwenda kufanya hiyo kazi.
sana ule.
Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, walikuwa na hamu ya kutajua kikosi, nafikiri kikosi tayari mwalimu ameshakiweka wazi, kila mmoja anakijua. Kazi yetu wa Tanzania, twende katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuisupport timu yetu ya taifa. Mama ameamua kwanza kumlipa mwalimu. Na mama katika michezo hakuanza leo. Kumbukumbu inanijia wakati mama yuko makamu wa rais wa makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania. Mama ndiye alikuwa mlezi wa timu ya taifa ya wanawake under 17 iliyokwenda Uingereza katika mashindano, iliyokwenda India katika mashindano ya kombe la dunia. Huyo ndo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu jaribu kufikiria kama nguvu alikuwa anazipeleka akiwa makamu wa rais, leo ndio yuko rais mwenyewe, yuko kinuni anafanya maamuzi, unategemea nini? Tumuunge mkono mama yetu Samia Suluhu, twende tukaisupport timu ya taifa ya Tanzania ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri dhidi ya Niger. Tukipata dhidi ya Niger, na nina wasiwasi sana, tukishampiga Niger pa mama anatoa mwewe. Watu wanakwenda Algeria kuisupport timu, tunakwenda qualify tukiwa ugenini.
Hivi Kisugu, ushawahi kumuona rais ambaye akapenda michezo kiasi hichi? Yani sio ile tu kusapoti, yani mpaka mazingira, kuandalia mazingira, kuwapa ndege, kama hivyo viwanja vinajengwa, sio kimoja, vinajengwa, yani inamaanisha ni zaidi ya kimoja kwa Tanzania hii yani.
Niseme tu mama ni mfano wa rais pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala la michezo.
Na nahisi mama si michezo tu Tanzania. Mama ndio aliyekuwa mdhamini wa mashindano ya Kagame Cup. Lile kombe lile la Afrika Mashariki. Alitoa pesa watu wakacheza mpira wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo unaponambia mama unamuona rais wa namna gani, namuona rais wa mfano hususan katika swala la michezo, ameamua kujitolea. Na nimuombe tu mama yangu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima zote na taazima. Mama goli moja alikuwa ananunua milioni 5 akafika milioni 20 katika mashindano ya kimataifa. Mama pia angalie timu ya taifa, apeleke mkwanja kidogo akawabusti vijana, aone shughuli itakayokwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Si umenielewa vizuri au nirudie? Nilikuwa namuomba sana mama yangu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamasa ile aliyoifanya katika vilabu vinavyoshiriki katika mashindano ya klabu bingwa Afrika pamoja na shirikisho, ningependa sana hamasa hii pia apeleke katika timu ya taifa. Mama kama aliweza kutoa katika hizi timu za vilabu, na nina imani na uwezo mkubwa wa kutoa katika timu ya taifa. Nimuombe tu mama yangu Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano, na hii hamasa aliyoifanya kwenye timu za vilabu pia aipeleke katika timu ya taifa. Awaahidi vijana, na sina wasiwasi katika hili. Rais wetu ni msikivu, aidha kesho au kesho kutwa kupitia msemaji wake Msigwa unaweza kusikia jamani, tayari mama amenipa kapu goli moja vijana wa timu ya taifa, unalamba 30 unalamba 40, ili kuweka vijana hamasa, kuwapa vijana morali, ili kuhakikisha kwenda kupambana na mechi ya Niger. Kwa sababu gani? Mechi ya Niger ina umuhimu sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake tukaenda kupata pointi 3 inatuweka katika level mzuri ya kuhakikisha kwamba tunakwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Si unanielewa vizuri? Maana yake katika kundi letu wanaongoza wale wa Algeria ambao wana pointi 12. Tunafuatiwa sisi na pointi 4 pamoja na Waganda kwa pointi 4. Au wa Niger tunaocheza nao pointi 2, wana pointi 2. Maana yake sio mechi nyepesi. Niger akatokea bahati mbaya akatufunga sisi, maana yake kwenye 3 kwenye 2 akiongeza 3 anakuwa na ngapi? Ana 5. Maana yake anatushusha sisi. Wakati huo Niger anaomba dua Mganda apigwe na nani? Apigwe na Algeria. Akipigwa Niger anamkuta anakuja nafasi ya pili. Kwa maana yake ni mechi ngumu. Si umeelewa lugha yangu vizuri hapo? Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana Watanzania, tuende katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha tunaisupport timu yetu ya taifa, kwa sababu ndio sehemu sahihi ya uzalendo. Hapa hakuna Simba wala hakuna Yanga wala hakuna Azam, hakuna Singida Big Star. Hapa tunakwenda na lugha moja tu ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maneno ya Kisugu huwa anakuambia kwamba hapa tunaenda kwa lugha moja tu ya jina la taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kile ambacho Mama Samia anakifanya kwenye michezo sasa hivi, lakini pia amemwagia maua mengi sana kwa kile anachokifanya kwenye soka la Tanzania. Viwanja kama hivyo kuelekea katika michuano ya AFCON 2027 amezungumza, lakini pia vile ambavyo anasapoti vilabu vyetu vya Tanzania katika michuano ya kimataifa, lakini pia amegusia timu ya taifa sasa hivi ipo mikononi mwa mama kuhakikisha mafanikio yanakuja katika nchi ya Tanzania. Bwana Bro Kisugu, shukrani.
Asante sana. Pia na mimi niwashukuru sana Battle TV pamoja na Nyundo TV, mnafanya kazi nzuri. Lakini niwaombe sana na nyinyi mwe mabalozi sana kwa baadhi ya vyombo vya habari. Tuendelee kuishi, tuendelee kuzungumza, tuendelee kusapoti kuhusu timu ya taifa ya Tanzania. Kwa nini napenda kusema hivi? Kuna kazi kubwa sana inafanyika katika mpira wetu. Na imani kwamba hatuwezi kufika kwenye football yetu bila ya waandishi kutoa support kubwa kwenye mpira wetu wa miguu wa Tanzania. Mmekuwa vioo vya jamii, mmekuwa mnapambana katika hilo, mmekuwa mnapambana katika vilabu. Ni wasii tu, nguvu hizi ambazo mnatumia katika vilabu, nendeni mkazitumia katika timu ya taifa kuitangaza. Twendeni tukawasaidia kina Kidau kwenye mpira, twendeni tukasaidie rais wa TFF kwenye mpira Bwana Tenga, twendeni tukasaidie ndugu yetu Nyamlani makamu wa rais, twendeni tukawape support kuu nzima chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa sababu gani nasema hivi? Tukiamua kuunganisha nguvu kwa umoja kama tulivyosema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imani tunakwenda kuchukua point 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyinyi mkiamua kusapoti kwa nguvu zenu na uwezo wenu mliokuwa nao kwenda kuhamasisha Watanzania, naamini kwamba tunakwenda kuujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Niwaombe tu Battle TV na Nyundo TV mkawe mabalozi wazuri kwenda kuitangaza timu ya taifa na kuambia Watanzania kwamba tarehe 18 tunakwenda kucheza katika mechi ambayo na Niger kwa umuhimu wake. Pia chukueni nafasi hii kabisa tumpongeze Na kumwombea dua njema. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amuondoe na maradhi, amuongoze katika njia iliyonyoka, amwepushe na maadui, awasimamie Tanzania katika kile ambacho anastahili kuwasimamia mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aka Mpambanaji.
Shukrani bro.
Niwapongeze sana Battle TV na Nyundo TV. Ni vijana mashupavu sana, mnapambana ili kuhakikisha kila jambo la football linakaa sawa na Watanzania wanapata taarifa kupitia katika Battle TV na Nyundo TV.